Majina ninaitwa Elizabeth Absalom. Kichwa chetu cha somo ni kumjua Mungu. Ukimjua Mungu vizuri, mabadiliko yanakuja. Hakuna mahali patabaki bila mabadiliko. Kwenye familia yako, kwenye jamii inayokuzunguka, kwenye kanisa unaloabudia hapa FPCT Ngaramtoni, mabadiliko lazima. Si kuna watu wanaomjua Mungu Bwana? Kupeto mfano mmoja, wakati Debora anakuwa mwamuzi wa Israeli, haikuwa kazi rahisi. Mchungaji, sisi wanawake tukiwa na huduma ni tofauti na nyie. Unakuwa na huduma, huduma zinakuwa mara ngapi? Hii mbili naisema ni mbili, lakini zinakuwaga nyingi. Sasa huyu mwanamke asipokaa vizuri anaweza kashangaa, anashindwa mambo mengine. Debora alikuwa ni mwamuzi, lakini ni mke wa mtu. Kabla hajaenda kwenye kuamua, anaulizwa soksi yangu iko wapi? Oh, mambo ya nyumbani yanakaa vizuri, lakini na yale ya kihuduma anabaki kuwa mwanamke shupavu na hodari. Sasa wewe unayo mangapi? Unayo mangapi ambayo mpaka yanakulemea? Kuna watu walikuwa na mavitu makubwa makubwa, lakini yote yanaenda vizuri. Na wakati Baraka anamwambia Debora, anamwambia Baraka, ukapigane huko na Wafilisti. Ni habari ndefu, lakini mnaifahamu. Hili ni kanisa la kimataifa, lina walimu wazuri. Sisera alikuwa na magari 900 imeandikwa. Baraka akasema, we Debora, usipoenda na mimi mchungaji hapo, yani wewe sasa unamwambia Stella, yani usipoenda na mimi siendi, ukienda na mimi naenda. Mwanamke huyu ni hodari na shujaa na anamsikia Mungu vizuri, akasema naenda. Ila tu kwa bahati mbaya sasa Baraka leo kaushindi kataangukia kwenye mikono ya nani? Lakini sio kwa ubaya, ni kwa uzuri tu. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Baraka aliheshimu mafuta ya Debora. Hamna kitu kingine eti. Na sijui kwa nini naanzia huko. Kwa hata wewe mwanamke, heshimu mafuta ya kiongozi aliyeko mbele yako. Haijalishi una namna gani. Na wewe mshirika mwenzangu, heshimu mafuta ya mchungaji. Baraka si alikuwa anaweza tu kwenda kupigana, kwani kulikuwa kuna nini? Lakini akaenda, na bahati nzuri kwa kweli Yaeli akalitimiza lile neno la kinabii. Ushindi ukatokea mkubwa. Amani ikatawala katika Israeli kwa mkono wa nani? Mwanamke mmoja shujaa. Hivi kumpiga kigingi. Hivi wakati naongea mchungaji unisaidie na wewe kuninani kidogo. Amiri wa jeshi. Hivi kwa sasa hivi ndio tunaweza kusema nani? Nani mkuu wa majeshi? Mkuu wa majeshi ya Tanzania. Anasema naingia kwako wewe mama. Halafu kweli unajua huyu ni adui wa watu wa Mungu. Yule mama anasema karibu, huku moyoni anasema leo kwa mkono wa Bwana leo ndo mwisho. Ilikuwa ni rahisi kuingiwa na upepo. Siku hizi vijana ndio wanasema hivyo kwamba baada ya kumnywesha maziwa joto na kabushuti ti, wazo linakuja hivi, huyu mtu akishalala hivi kigingi kimoja tu kinatosha. Lakini alipobeba kigingi, asingekuwa na uhodari na ushujaa moyoni, angerudisha kwamba hivi akiamka akakuta najiandaa kugonga. Lakini yeye alijawa na nguvu za Mungu. Na wewe leo ujae nguvu za Mungu, ukatekeleze mambo makubwa yatakayoleta mabadiliko katika kanisa letu. Wewe ni mtu shujaa, unaweza kufanya jambo lolote wakati wowote ikiwa Bwana amesema na wewe. Bebeni maono yenu pamoja na mwenyekiti wenu, nendeni vizuri. Nimekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, nikianzia tawini kabla sijawa mama mchungaji, nimehudumu kwa miaka 10. Ukiongoza wanawake wanaomjua Mungu, kazi ni nyepesi. Hakunaga mambo yanashindikana, maana wanajua aliyewaita ni Ngaramtoni kwa kuvaa tu hii sare inaashiria mnamjua Mungu wenu vizuri. Hii siku ya leo ikawe ni mwanzo wa utukufu mkubwa ambao utaonekana katika kanisa hili. Tusome katika kitabu cha Ayubu. Nimeongea mengi ya utangulizi huo, lakini ni kwa uzuri, kwa sababu leo ni siku ya mwanamke. Kama umepata, naomba unisomee Ayubu 22 mstari wa 21, tutaanzia hapo. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Wakati tunaongea asubuhi tuliongea vitu vingi, lakini nitakuwa vile nitakavyovirudia. Kuna wazee wetu tulikuwa nao, lakini kuna vingine yamkini sikuvigusa asubuhi. Tutaendelea kuvigusa kadiri Roho Mtakatifu atakavyotusaidia. Jue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakapokujia. Kumjua Mungu pia ni kuwa na ufahamu na uelewa wa hali ya juu sana, sio ule wa kawaida. Maana unaweza ukasema kama asubuhi nilisema ni kichwa cha somo chepesi, lakini pia sio chepesi sana kama ambavyo unafikiria. Na tukachukua mfano kutoka katika kitabu hicho cha Ayubu, lakini nikaisemea tu ile sura ya kwanza ya mtumishi wa Mungu huyu Ayubu, ambaye Biblia inamsema alimjua Mungu vizuri, mpaka Mungu kufika mahali kumwambia Shetani, umemuona mtu wangu huko. Sio jambo la kawaida. Hata leo hapa Ngaramtoni kuna mtu Mungu anasema, umemuona mtu wangu huko. Pandisha viwango vyako vya kumjua Mungu, pandisha viende juu, na huwa hakuna juu inayozidi. Na hata asubuhi nilisema hakuna juu inayozidi. Ukifika juu ya hili paa unaambiwa nenda juu tena zaidi, hakuna kukoma. Ayubu alipitia mengi, sitaki kuyarudia, lakini tunayafahamu vizuri. Wajumbe wanakuja wanaleta habari mbaya mbaya. Si kuna siku hata sisi kwenye maisha yetu kuna habari mbaya zinakuja. Kuna vitu vigumu vinakuja kwenye maisha yetu. Kuna mjumbe anakuja, unatazamia habari nzuri, lakini inakuja ngumu. Mpaka mjumbe wa pili kutoka mwisho, wa mwisho kabisa, wanaleta habari ngumu zaidi, kwamba ile mali yako imeisha yote, na sio mali, na watoto wako wote. Mambo yote yameisha, lakini ujumbe huyu mtu wa Mungu anasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu sina kitu, nitarudi hivyo hivyo. Bwana alinipa, lakini sasa ameamua kuchukua. Jina lake libarikiwe. Sio maneno ya mtu mchanga kiroho, sio maneno ya mtu ambaye hana hata mstari mmoja wa Biblia anaokumbuka kichwani, sio maneno ya mtu ambaye hana historia na Mungu wake. Ni maneno yanayotoka katika kinywa cha mtu anayemjua Mungu vizuri sana. Yaani kuna namna hii sana nashindwa hata mimi mwenyewe kuielezea, lakini jua sana. Na mwisho anasema katika mambo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Asubuhi nikasema kipengele cha kuwaza ni mtihani. Mtu atajikaza, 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 lakini moyoni ana maswali mengi. La msingi jua tu kwamba Mungu niliye naye ni mkuu sana na anaweza yote. Hivi yote, ikishasema yote, kuna kuainisha hapo jamani? Ni yote katika yote. Lakini huwa tunataka kufurahi tu wakati Bwana ameshatenda. Lakini ndugu huyu Ayubu, pamoja na kwamba alikuwa hajui kwamba Mungu atamrejeshea, bado akasema jina lako wewe Mungu lizidi kubarikiwa. Wewe ndiwe Mungu uliyenipa na leo umechukua. Jina lako lipewe sifa. Mateso yake mnayakumbuka.
Mpaka ngozi kuharibiwa sio kitu cha kawaida, lakini bado anasema oh, Yesu nakupenda, Mungu wangu nakupenda. Ni wakati gani umekuwa katika mazingira magumu bado unasema Mungu wangu nakujua. Yaani hapa nilipo wewe bado ni mwema, umekuwa mwaminifu nyakati zote. Anamwambia mke wake tupate mema tu. Sio sentensi ya mtu wa kawaida hii. Ongeza viwango vya kumjua Mungu. Mtu mwingine pale pale, hatukusoma asubuhi, lakini saa hii tutasoma mistari ya kukatakata, lakini Samueli wa kwanza 17, Samueli wa kwanza sura ya 17. Ishia hapo, tutakuwa tunasoma kwa kukatakata kama tutapata muda wa kuendelea. Ni habari ya Daudi, kijana mdogo ambaye pia alimjua Mungu vizuri. Vita imetokea, mtu aliyesimama ni mkubwa kuliko wana wa Israeli wote mpaka mfalme wao. Lakini Sauli akasahau kwamba yuko mfalme mbinguni ambaye amewapigania baba zake kwa muda mrefu, na hakuna vita iliwahi kushindwa mbele ya Mungu aliye juu. Daudi huyu katika ujana wake, kijana mwekundu, Daudi baada ya kuulizia mambo ya jinsi yanavyoenda inakuwaje, baadaye kwenye ule mstari wa 32 Biblia inaniambia Daudi akamwambia Sauli asizimie moyo mtu. Neno kutoka kwa kijana mdogo anayemjua Mungu, anamwambia mfalme wa Israeli. Ndio maana Sauli alimwambia, kijana wangu, huwezi. Huyo mtu amekuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi, maneno haya ya Sauli hayakumuingia, maana anamjua Mungu anayepigania watu wake siku zote. Hata bwana mzee, nikwambie kitu. Asubuhi nilisema mtu anayemjua Mungu ana historia na Mungu wake. Kama nikwambie kitu baba, nilipokuwa kule nyikani nachunga kondoo za baba yangu, mara alikuja simba, akaja na dubu. Hivi simba na dubu mimi nawaonaga kwenye TV, sijawahi kuwaona live, lakini huko kwenye TV tu akifanya oh, ile sauti unashtuka. Lakini Daudi huyu kijana, Daudi wa jina lako wewe, yani kama ndo wewe ndo Devi sasa hivi, anamwambia baba, simba, hivi unamjua simba? Yaani ni maneno yangu sasa, yaani nazidi kukuelezea ili Sauli ajue vizuri. Unamjua simba baba? Unamjua dubu vizuri? Sasa hao, nikwambie kitu, walikuwa wakitaka kushika kondoo na wapokonya, wakitaka kunirukia na washika ndevu zao. Jamani, huyu ni kijana wa kawaida? Hapana, wa kushika sharubu za simba. Hivi leo tu mama, mbwa tu akipita pale mbele, tena hujaambiwa na kichaa, mbwa wa kawaida akapiga kwe, kama ulikuwa una sahani mkononi ndi. Lakini huyu kijana anayejua Mungu wa Israeli ana nguvu kiasi gani, asizimie moyo mtu, sio jambo lingine, ninaenda kupigana naye. Sauli haikumuingia. Ni sawa na leo hapa baba mchungaji anainuka, mama mmoja tu anakuambia hivi, mchungaji, sikuna harambee. Yaani natolea mfano, sijajua mna nini, natolea mfano. Mchungaji, kwenye hicho ulichokisema usizimie moyo. Kwenye ile milioni 10 unaoitaka, hesabu 4 ziko hapo za kwako. Nafikiri mchungaji anapata changamko la moyo kiasi gani? Anaongoza watu wanaomjua Mungu vizuri.
Juzi juzi wakati Stella ananipigia simu ya kuja, nilikuwa Tabora. Nyumbani kwetu ni kijijini. Na namshukuru Mungu, huyu Emmanuel alinioa, akanitoa kijijini akanileta mjini. Kwa kweli ni heshima kubwa. Nilizaliwa kijijini, nikakulia kijijini, nikasomea kijijini, sekondari kijijini. Lakini Bwana Mungu ni wa neema. Leo hii niko hapa. Yule mama, kuna mama mmoja nilikuwa nimekwenda kwenye kanisa nililozaliwa kiroho. Ni mwalimu. Mchungaji akawa na maono ya kuongeza sehemu, kuna nyumba ya mtu ikawa inauzwa milioni 16. Katangaza kanisani. Sina matajiri wapo. Waliposikia yule mama anauza nyumba, wakasema cash ipo. Kuna mwanamke huyu tu anayemjua Mungu vizuri. Kaambia pastor, hii eneo haiendi kwa mtu. Hii nyumba inanunuliwa. Si ni milioni 16 eh? Naenda benki kukopa kwa ajili ya hii nyumba. Leo ile nyumba imelipiwa milioni 16 kutoka kwa mama huyu mmoja. Halafu akasemaje, kwenye hiyo deni mtanilipa miaka hii 5. Taratibu taratibu. Halafu kwenye hiyo milioni 16, 6 ni za kwangu. Haleluya, haleluya. Nampenda Mungu wa Israeli. Ukimjua vizuri utamtumikia bila wasiwasi. Amani itajaa moyoni. Utatoa mpaka unafurahia mwenyewe. Utafanya kazi ya huduma mpaka unafurahia mwenyewe. Ni nini kinachojiri? Unamjua Mungu asilimia zote. Daudi alimshika simba kama mwanakondoo. Alafu anasemaje? Yaani hivi unamjua simba? Hasa simba na huyu binadamu, hata kama ana urefu, sijui ukisoma ile maurefu yake mwenyewe yanatisha. Mara mkuki wenyewe sijui uzani ngapi, sijui nini, vyote ni vya kukatisha tamaa. Lakini katika Mungu hakuna linaloshindikana. Daudi alisema itajulikana katika Israeli yuko Mungu aliye mbinguni anaishi na anawapenda watu wake. Mungu anakupenda eti. Unafikiri atataka uchezewe chezewe ovyo ovyo? Wana wa Israeli wametukanwa siku 40 mchungaji, na Mungu wao juu. Sauli akiona, yani jamani, ameshuka tena kutukana majeshi. Ikitokea tu wanajificha. Lakini kijana mdogo ametumwa tu na baba yake. Unaona vitu virahisi rahisi, kupeleka tu mkate kwa ndugu zake. Kumbe mkate unaenda kuzaa ushindi. Jamani, kufupisha habari ya Daudi mnaijua wenyewe. Alimwambia, wewe unanijia kwa fumo, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana leo utakiona. Goliati. Halafu shabaha ya Mungu ni nzuri, hamna kurudia rudia. Pastor Iram, yaani hii kama kigingi cha Yaeli hiki. Kwani Yaeli mliambiwa kwamba alirudiana kwenye shingo akatoboa? Inasema Biblia ni kwenye kipaji cha uso kiti moja tu. Jiwe la Daudi halikurudi mara mbili, ni hili pamoja, sijui na mabamba. Ni mabamba siyajui jamani, pamoja sijui na manini amejifunika, lakini shabani hii moja. Hivi huyu Mungu kweli si tumtake sana? Tumtake sana katika kizazi hiki. Ijulikane ya kwamba yuko Mungu wa watakatifu wake. Kwa nini tuchezewe chezewe na shetani? Eh? Kanakuja tu kwa kitu kidogo. Yaani na sisi wa mama, Mungu aturehemu jamani. Tunapitiwagwa na tuupepo tu ajabu ajabu. Yaani unashangaa mtu sarakasi anayokula afu jambo lililotokea ni dogo. Mpaka unajiuliza mara mbili, hivi ni mama fulani kweli nayemjua? Eh, ndio huyo huyo. Kabisa, unarudia mara tatu. Kabisa, nini kilichopungua? Wamama mnisamee, siwashambulii, lakini tunatiana moyo katika kumjua Mungu, maisha yetu yaende salama. Kuna mahali unaona kuna changamoto. Kuna changamoto kwenye ndoa, Usikatekate tamaa ovyo ovyo. Nafikiri ile nani Goliath alikuwa anawadhihaki wana wa Israeli. Yaani alikuwa anajisikia raha akitukana hivyo, hakuna mtu akurudisha neno, eh? Hakuna mtu anasema kitu. Mfalme wao ametulia, yuko chini, eh? Lakini mtu mmoja amesema neno kwamba asizimie mtu moyo. Mme wako amefika mahali amekata tamaa, amechoka, biashara haziendi, sio kuna namna gani gani haijakaa sawa, kazini kuna hiki na hiki. Mwambie baba, usizimie moyo. Sio peke yako tu kila siku utiwe moyo, tie moyo na mme wako. Mwambie mbona hapo tunatoboa, eh? Kwani nini? Si bado tunaye Mungu? Kaa vizuri. Na bahati mbaya, unajua wanaume wenyewe wakiwaga na stress ndio mbaya zaidi. Bora stress ziende, lakini hata huko hazitakiwi kuwepo. Stress za wanawake zina mahali pa kukimbilia, tuna mahali pengi pa kuongea. Lakini mbaba akiwa na stress anazificha moyoni. Sasa mke wake ukishagundua, simama na yeye, mwambie tunaye Mungu anayeishi. Sijajua hili limetoka wapi. Mimi sifundishagi sana mambo kama hayo, lakini chukua kama ni la kwako. Hata mimi linanihusu, sina mme. Nesi ni mwanadamu, kuna saa anachoka, kuna saa kuna mambo yanakuwa hayaendi ndivyo inavyotakiwa, lakini bado tunamwamini Mungu kwamba anaweza kututetea. Tukaziangalie faida kidogo ambazo ni chache. Faida ya kwanza, kadiri unavyomjua Mungu ndivyo utakavyomwamini na kumtegemea 100%. Taandika tu Danieli sura ya pili, ni sura nzima, lakini nilichukua mstari wa 28 kwa wale wanaoandika. Tachukua Marko 5:25 mpaka 29. Kumtegemea Mungu na kumwamini kwa 100% bila kujali ukubwa wa jambo umekaaje. Asubuhi nilitoa mfano nikasema kitabu cha Danieli ile sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya sita. Nimewaelezea vijana walivyokuwa wanakutana na mambo magumu ambayo hayawezekani kwa hali ya kawaida ya kibinadamu. Lakini kwa kuwa wanamjua Mungu wa Israeli vizuri, changamoto zote zilitatuliwa kwa sababu wanamjua Mungu. Nilisema ile habari ya ndoto ya mfalme aliyoota, ndio iko kwenye hiyo sura ya pili. Mfalme ameota ndoto yeye mwenyewe chumbani kwake, alafu amesahau. Lakini adhabu inakuja kwa watu wengine, watu wenye mamlaka. Bwana saa nyingine sema mamlaka hii iliruhusiwa ili ajulikane Mungu wa Israeli. Danieli kwa kujua vizuri kwamba huyu Mungu wa mbinguni ndiye aliyeumba mwanadamu na ubongo wake anajua unaotunza kumbukumbu ni upi, kumwambia kiongozi aliyekuwa ametumwa awaite waganga na wachawi kwamba wasiponifunulia hii ndoto wanakufa, kwamba hawatusaidii tena katika nchi. Jamani, tusaidie mpaka watu wanaoota ndoto wanasahau. Ni uonevu. Lakini ili tu kujua yuko Mungu katika Israeli, ndoto ya mfalme Danieli na wenzake walipoomba muda, Mungu aliiweka wazi. Mungu hufunua mpaka mafumbo yaliyo sirini. Jamani, kuna vitu vigumu hata hujui vinaanzia wapi, chanzo cha vita yako ni nini hujui, lakini hebu kaa vizuri na huyu Mungu atakuonyesha. Shughulikia hapo, shughulikia na kile pale, shughulikia na kile pale, shughulikia na kile pale, amani inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego wanatupwa katika moto, wanatishiwa eti usipoabudu huyu Mungu unatupiwa kwenye tanuru la moto. Moto! Yaani Nini? Yaani kuna wakati jamani, shetani asitunyanyase. Tuna nyenzo nyingi za kumshinda. Neno la Mungu litutoshe. Tumjue Mungu vizuri ili tujue jinsi ya kuendana na kukabiliana na sentensi za kukatisha tamaa za shetani. Moto ni nini? Wakati Mungu aliyeziumba mbingu na nchi tunayemtumikia ni moto ulao. Sasa ule moto ulao uliwala au haukuwala? Si uliwala maadui? Ndio maana ya moto ulao. Watu waliokusudiwa kuungua moto wakawa salama, maana wamemtegemea 100%. Asilimia zako za kumtegemea Mungu ziko ngapi? Au unataabisha akili na mawazo wakati wote? Takwama ndugu yangu. Akili ya mwanadamu ina ukomo. Elimu ulionayo ina ukomo. Kwenye ile sura ya 6 Danieli akarudiwa tena kwamba kuna kanamna hapa mawaziri wamekaa bali wali, lakini kwa baraza la leo tunaweza tukaita hivyo kwamba huyu Danieli anamwabudu Mungu lakini hatutaki, maana anatukera. Sasa naye alivyojua ile kero ya watu, yaani mtu anayemjua Mungu ukimuingilia mahali pa Mungu wake kosa kubwa. Na wewe iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Mambo yako na Mungu wako yakiingiliwa, kuwa mkali kabisa, mwambie wewe shetani hunijui, ninaye Mungu anayenipigania katika yote. Danieli anaambiwa, yani usipofanya hivi kuna shimo la simba huko wana njaa ya siku ngapi? Naye ni yale yale simba. Nyie mnaongelea simba huyu, simba kabisa, simba huyu wa mwituni. Wakati mimi ninaye simba wa kabila la Yuda, akiunguruma mara moja hakuna kitu kinaweza kutokea. Ndivyo ilivyotokea kwa Danieli wakati huu. Simba hawakuonja hata ukucha wala kunusa, wakawa marafiki. Maana kuna simba wa kabila la Yuda ametangulia. Bwana na akutangulie kwenye mambo yako yote. Jua sana, ukishamjua ana furaha ya kutangulia kwenye maisha yako. Maana kadiri unavyomjua ndivyo anavyozidi kujitukuza katika dunia ya leo. Watu wanazidi kujua hakika yuko Mungu katika Israeli, na si katika Israeli, yuko Mungu katika mwanamke yule aliyeketi katika kanisa la Ngaramtoni. Chakula ya Mungu ni sifa. Akisifiwa, kwa nini asijitukuze? Lazima ajitukuze. Mwanangu anaenda kunitambulisha mbele ya taifa zima. Anafungua hivi jamani, kumjua Mungu. Yaani watu wanasema walokole wana kiburi. Hamna kiburi. Yaani tunamjua Mungu vizuri. Kwamba umeambiwa hakuna kuomba ndani ya siku 30. Siku 30 watu wa Mungu sio nyingi. Si angeamua tu kupiga kimya. 30 si zinapita mchungaji. Alafu maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Lakini 30 kwa mtu amjuaye Mungu ni siku nyingi sana. Sema halitawezekana hili jambo. Sasa Mungu kujitukuza kwenye nchi ya waabudu miungu, si ndio mahali pake anataka? Kwamba miungu sio kitu, niabuduni mimi. Mfalme alisemaje jamani? Kweli huyu ni Mungu anayeishi. Yule mfalme angejua saa ngapi kama Danieli angepiga kimya siku 30? Tena nafungua na madirisha. Yaani kiburi cha kiroho ni kizuri, ila hakikisha umekaa vizuri na Mungu. Huwezi kuyafanya haya kama hujamjua Mungu wako vizuri na unamtegemea 100%. Jambo la pili, utakuwa hodari. Danieli 11:32b, lakini Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22, na kulingana na ninavyoendelea endelea nitakuwa naona mistari ambayo tunaweza kusoma. Danieli sura ya 11 mstari wa 32b, kama umepata unaweza kunisomea.
Tasoma.
Samueli sura ya kwanza mstari wa 3 na sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, afu utaruka kuonyesha mahali pa kusomea. Yule aliyefika
Samueli 3:1.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, soma hapo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 7 nasema, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Ndio maana sauti hii hakuweza kuisikia na hakuweza kuielewa. Maana kuna kusikia pia na kuielewa. Lakini Samueli alipokuwa akienda kwa Eli kuhani, anasema umeniita. Asubuhi nilitoa neno dogo tu na mchana huu nisiwapunje vijana. Kuna neno Mungu anakusemesha, hujalielewa, unaye kuhani wako. Msemeshe, mwambie Baba nisaidie hapa sijaelewa elewa. Utasaidiwa kuliko kuingia kwenye vitu ambavyo hukutakiwa kuingia. Kadhalika kijana wa kike hivyo hivyo, kuna neno hujalielewa elewa, kuna jambo limekaa ndivyo sivyo, hujaisikia sauti vizuri. Msemeshe Baba, atakusikia na atakuongoza njia vizuri. Kwa kuwa Samueli alikuwa bado hajafunuliwa, hajamjua Mungu vizuri, sauti ilikuwa ni shida kuielewa. Lakini alipofundishwa na Eli kuhani kwamba nenda kalale mwanangu, ukisikia wewe sema niko hapa Baba, nena mtumishi wako anasikia. Ni mara ngapi Mungu amekusemesha katika vitu ambavyo hukuvielewa? Na wakati mwingine ndio vilikuwa ni majibu yako, lakini vimepishana na wewe. Ni mara ngapi Mungu ametuma sauti yake kwenye maisha yangu, nimetekeleza kila alichokisema. Na sauti ya Mungu ni nini? Ni neno hili. Waaminini manabii, aminini neno la Mungu. Ndivyo tutakavyozidi kumjua na kusikia vizuri vile anavyotaka tufanye. Asubuhi nikasema kipengele cha kusikia ndiyo kiwanda kinachozalisha mambo mengi makuu ambayo Bwana anatutendea. Kadiri utakavyomjua Mungu ndivyo utakavyoweza kumsikia, na kadiri unavyomsikia ndivyo utakavyomwabudu katika uzuri wake. Mchungaji, mtu akizidi kumjua Mungu na kusikia sauti yake, upendo wa huyu mtu unaongezeka sana kwa Mungu. Hata ingekuwaje, anasema Baba nakupenda. Yaani kuna siku unaamka hata una mahitaji yako lakini hujisikii kuyasema kwa huyu Baba. Unaambia tu Baba, nasikia tu kukuambia nakupenda. Maana kuna sauti anakusemesha mara kwa mara. Ashukuriwe sana huyu Mungu wa mbinguni kutuletea Roho Mtakatifu. Sauti inayosikika mara zote kwenye maisha yetu, labda uipuuzie. Na uzuri wa Roho Mtakatifu halazimishi. Na uzuri hasemi mara moja, si ndio mchungaji? Anarudia tena kwa upendo. Mwanangu, ili jambo liache. Sio saizi yako hili linakupotosha. Ile sauti inakuwa ngeni. Na wakati mwingine unakuwa mgumu kabisa. Yaani roho ishindwe katika jina la Yesu. Maana inatuzuia kufika mahali fulani. Inatuzuia kuona wema wa Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mjue sana Mungu ili na sauti yake uisikie. Mchungaji, watoto wako unao. Ukifika tu hata kama uko njia ya kula, ukisema tu ukiwa unasalimiana na mtu, afu bahati nzuri Wasukuma wana sauti kali. Hapa za kwenu nyie kina Ichenge ndogo ndogo, ile ya yule wa kwangu kule, akiwa kule barabarani utajua tu Ima anakuja. Akipiga tu cheko moja unajua amesogea. Unafikiri ndio yuko hapo jirani, kumbe yuko kule. Yaani Bwana, Wasukuma nao wamebarikiwa hizi. Yaani kwa furaha na amani. Fungwa pingu na vipi ndugu, hamna Nilichotaka kusema, sauti ya Baba ijue, utakuwa salama. Kazi yako itakuwa salama, biashara yako itakuwa salama, maana si Roho Mtakatifu yupo anakusemesha saa yoyote. Mwanangu, leo acha hii, hebu nenda kanitumikie mahali fulani, na kajambo nina agenda na wewe mahali fulani. Unawaza hii saa ni ya wateja. Tunapotezaga mchungaji mambo mengi. Mungu anasema leo ni siku ya wanawake kanisani, kajifunze maarifa. Unasema leo ni siku ya soko. Soko halirudi mara mbili. Unafikiri soko likipita, muulize mtu amekusanya shilingi ngapi? Mahitaji ya maisha kwa siku hiyo hamna. Zaidi hali inazidi kuwa ngumu, maana kuna namna aliyekuokoa, aliyeniokoa anataka kunipeleka mahali fulani, ananisemesha kwamba saa hii ya hii. Mtu amjuaye Mungu anajua Mungu anahitaji nini wakati gani. Hajiendei tu. Kuna kipindi fulani kwa nafikiri 2022 hiyo hiyo. Maana yule baba yeye ni mchungaji, kwa hiyo alikuwa akileta ile nyama, mimi ndo nakaa buchani sasa, ndo keshia. Kijana aliyekuwa mzoefu akawa amepata kazi, kaenda porini. Ile siku ilikuwa ni siku ya wamama kanisani, ni Alhamisi, tulikuwa tunakusanyika Alhamisi pale Kimama kabla sijaenda Olomoti. Imefika saa 9:30, tulikuwa tunakusanyika saa 11. Naongelea kusikia sauti ya Mungu. Imefika saa 9:30. Halafu kule kwa Morombo jioni ndio watu wanatokaga mjini wanapitia nyama. Yaani roho ya nyingine kabisa, hii roho nyewe inaniambia wewe, kwanza huyu kijana aliyeko leo hapa ni mgeni, hawezi atakuibia, halafu utakosa. Si ni leo tu, mpigie katibu, mwambie leo siji. Nilipotaka kushika simu, kuna kasauti kakaja kataratibu. Yaani Roho Mtakatifu jamani, usipomuelewa unapishana naye hivi hivi. Kama hivi, kwani hii nyama mume wako alivyoenda porini, nani amesababisha aipate? Si angekosa? Maana wale wanyama si wanakimbia, lakini si mimi nimesababisha upate. Haya, hizi dakika 40 za kwenda kwenye sehemu ambayo mimi nipo nakutana na wanawake leo, na wewe ni kiongozi, unasema ukae uuze nyama. Haya, kaa, haina hata lazima. Nikasema hamna. Nilitoka, nilikimbia spidi, nimerudi pale buchani saa 1 kasorobo, nikakuta kijana amefanya mauzo yasiyokuwa ya kawaida. Wakati asubuhi mimi nimeingia pale saa 3 mpaka saa 10 nilikuwa na vichenchi na hesabu, lakini dakika 40 za kusikia Mungu zikaleta matokeo makubwa. Haleluya! Sisemi kujisifia kwamba namjua Mungu vizuri, nimesema tunataka kumjua zaidi. Kuna hatua ulioifikia, unamjua Mungu, ni kweli, hakuna anayekataa, lakini ongeza zaidi ili kipimo cha kusikia kiongezeke. Usipishane, vijana siku hizi wanasema usipishane na gari la mshahara. Mishahara mingapi imekupita? Mungu anakusemesha. Na nitatolea mfano tu hii siku ya wanawake. Unasikia moyoni kwamba huwa tunachanga maybe 20,000, lakini Mungu anakuambia wewe toa 100,000.
Lakini hili neno ni kwa wamjuao Mungu vizuri na wasikiao sauti ya Mungu vizuri. 100,000 mchungaji inamnyonga mtu koo, lakini alafu sijui ni kwa nini kiasi anachokitaka Mungu ni kidogo kuliko anacho mtu. Mchungaji hano kwenye milioni mtu kutoa laki, yaani inanyonga kabisa koromeo, mtu hapumui. Lakini ajuae Mungu, Baba ulinipa, naongeza na 50, napeleka 150,000. Si umenisemesha? Si ni za kwako. Halafu hata asipokurudishia saa hiyo, bado wewe mpende, yeye ni Bwana. Maana si kuna saa tunataka tutendewe saa hiyo hiyo. Lakini kuna watu hata wakati ambapo hawakuona jambo fulani limetendeka walivyotaka, bado waliendelea kumsikia Mungu. Unataka nini Baba? Hivi una ujasiri wa kumwambia Baba unataka nini akusemeshe? Akikusemesha utastahimili? Ukiwa na mume wako, ukiwa na mke wako, kuna mambo Mungu anawasemesha. Sikieni sauti ya Mungu muende vizuri. Magumu yoyote yanapokuja, sikieni sauti ya Mungu. Wakati wa magumu kuna sauti ambazo zinakuwa ni nyingi. Inafika mahali hata uelewi ufanye nini. Wakati huelewi ufanye nini, mwambie Roho Mtakatifu uliyeko ndani yangu na kusubiri unisemeshe. Lugha yako ni nyepesi, nisemeshe nikuelewe. Kuna mwimbaji alisemaga nikujue, nikufahamu, nikuelewe. Yaani wote tu ni msisitizo, yote ni neno moja lakini linafafanuliwa zaidi na zaidi ili tusikwame mahali. Mungu anatupenda sana.